Looking at overcoming challenges.
Tunaangazia kushinda changamoto.
What is this term we are calling overcoming?
Ni nini hicho tunaita changamoto?
We say that we are having an overcomer anointing.
Tunasema tunayo upako wa ushindi.
Hallelujah.
Amen.
Overcoming.
Kushinda.
What is to overcome?
Kushinda ni nini?
Hallelujah.
Amen.
What is to overcome?
Kushinda ni nini?
If you are seeing me, wave unto me.
Kama unaona basi punga hivi.
What is to overcome?
Kushinda ni nini?
Ask your neighbor, what is to overcome?
Muulize jirani ni nini kushinda?
Overcoming means to gain control over
Kushinda yamaanisha kupata jukumu juu ya kupata ama kupata utawala juu ya kitu.
or to excel. Hallelujah.
Amen.
Over a situation,
Juu ya hali, juu ya hali fulani
over a condition that may be limiting you.
ambayo huenda
Inakuzuia.
inakuzuia.
Praise be to the living God.
Amen.
So we are talking about overcoming challenges.
Kwa hivyo tunazungumzia kushinda changamoto.
So overcoming, we are simply meaning that taking control over your challenges.
Kwa hivyo kushinda tunamaanisha kwa lugha rahisi kuwa unachukua utawala juu ya changamoto zako.
What are challenges?
Changamoto nazo ni nini?
Hallelujah.
Amen.
What are challenges?
Changamoto ni nini?
Challenges are simply tasks, situations, conditions that are able to test your abilities.
Changamoto ni kazi, hali ambazo zinajaribu uweza wako,
Your abilities to handle difficulties.
uweza wako wa kupambana na magumu.
So we are saying that challenges can also be called
Kwa hivyo tunasema kuwa changamoto huenda zikaitwa pia majaribu.
trials. They can be called tribulations.
Zinaweza itwa majaribu,
They can be called adversities,
zinaweza itwa mambo magumu, vita, vita, mateso,
warfares, battles, persecutions, yokes.
nara, nira.
Nira. Praise be to the living God.
Amen.
So anytime you are in a condition
Kwa hivyo wakati wowote uko katika hali fulani ambayo ni ngumu sana,
that is very difficult, then we say that you are facing challenges.
basi tunasema unapitia changamoto.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
And you cannot live a life without challenges.
Na huwezi ishi maisha bila changamoto.
In life, you have to meet challenges.
Katika maisha lazima ukutane na changamoto.
In life, you must meet challenges.
Katika maisha ni lazima ukutane na changamoto.
If you will live a life without challenges, then know that you are not living.
Ikiwa utaishi maisha bila changamoto, basi jua hauishi.
You are living a life of a lie.
Unaishi maisha ya uongo.
Praise be to the living God.
Amen.
So you must face challenges.
Kwa hivyo lazima upitie changamoto.
You must go through tribulations.
Lazima upitie mateso.
You must go through problems.
Lazima upitie mateso.
You must encounter difficult times in your life.
Lazima upitie masaa magumu katika maisha.
Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you have never witnessed challenges, then know that you have not started living.
Ikiwa hujapitia changamoto, basi jua haujaanza kuishi.
But there shall come a time in your life where you shall meet mountains, where you shall not be able to move forth or backwards.
Lakini wakati utakuja maishani mwako ambapo utakutana na milima, ambapo hutaweza kusonga mbele au kurudi nyuma.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
Let us read from the book of 2 Kings,
Acha tusome Wafalme wa Pili.
chapter 7.
Wafalme wa Pili 7.
We shall be reading a couple of verses.
Tutasoma andiko kadhaa.
2 Kings.
Wafalme wa Pili 7.
If you are there, you say amen.
Sema amina ikiwa utafika pale.
If you are there, you say amen.
Amen.
2 Kings,
Wafalme wa Pili
chapter number 7.
mstari mlango ni wa 7.
From verse 1, the Bible says, are you there? I am there. But Elisha said,
Elisha akasema,
hear the word of the Lord, thus says the Lord God.
lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii
Tomorrow, about such a time, a fine flour shall be sold at a shekel,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
2 seals of barley for a shekel,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
at the gate of Samaria. Then the captain
Basi yule akida
on whose hand the king leaned said to the man of God,
ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu
if the Lord God himself should make the windows in heaven open,
akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, Je, jambo hili lingewezekana?
can this happen? Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
If the Lord himself should open the windows in heaven open,
Kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
could this happen? But he said unto him, you shall see it with your own eyes,
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
but you shall not eat of it. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Verse 3, the Bible says, now there were four men who were lepers at the entrance of the gate.
Mstari wa 3 yasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana,
And they said to one another, why are we sitting here until we die?
mbona tunakaa hapa hata tufe?
If we say, let us go into the city, there is famine in the city, and therefore we shall die there.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
And if we sit here, we shall also die.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
And if we join the camp of the Syrians,
Haya, tuende tukaliendee jeshi la Washami,
if they spare our lives,
wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
we shall live. And if they kill us, we shall also die. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
This is just an example of a pure challenge that is in people's life.
Huu ni mfano wa changamoto ambao unapatikana maishani mwa watu.
We are meeting four lepers
Tunakutana na wakoma wanne
who are at a center, at a crossroad.
ambao wamekaa pale kwenye njia panda.
They are located at a place where they are isolated.
Wanakaa pahali fulani ambapo wameachiliwa.
We know that leprosy can be compared
Tunajua ukoma unalinganishwa na korona,
to corona. So that anybody who used to have leprosy, he would be isolated from the camp of people.
kumaanisha yeyote aliye na ukoma basi atatengwa kutoka kwa watu.
He would be isolated 150 meters away from people.
Atatengwa mita 150 mbali na watu,
And he would be given a cloth that is written, I'm leprous.
na atapewa msalaba ulioandikwa mimi ni mkoma.
So these four people, they were isolated from the camp where people of Samaria were staying.
Kwa hivyo watu hawa wanne walikuwa wametengwa kutoka kwa wale wa Samaria.
And when you read from the previous chapter,
Na ukisoma mlango uliotangulia,
the Bible tells us that Samaria was under siege.
Biblia yatuambia Samaria ilikuwa imefungwa,
It was besieged by the Syrians.
ilikuwa imekamatwa na Washami.
Hallelujah.
Amen.
So there was nobody that was going into Samaria, and there was nobody that was leaving Samaria.
Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye angeingia Samaria na hakuna yeyote angetoka Samaria.
And whenever there is
Na popote palikuwepo,
limitation of transaction, then of course cost goes high.
popote palikuwa na upungufu wa, basi kungekuwa na hali ingepanda.
Let me give you an example.
Acha nikupe mfano.
We know that currently there is a war.
Tunajua hapa sasa tuna vita.
There is a war between the US and Iran.
Kuna vita pale US na Iran.
And we know that because of that, there is a stretch that is called Hormuz, where the people of Iran are not allowing ships to go.
Na tunajua sababu ya hiyo, kuna kupanuliwa ambayo inaitwa Hormuz. Watu wa Iran hawakubali watu kuingia.
So any oil that is coming from any country,
Kwa hivyo mafuta yoyote itokayo kwa nchi yoyote lazima izunguke ili ifike pahali panapofaa.
it has to go around so that it can arrive at destiny. That's why the cost of fuel has gone high.
Ndiposa bei ya mafuta ikapanda.
And anytime this stretch is open, then the fuel cost goes low.
Na wakati wowote imefunguliwa hii, basi inamaanisha mafuta itashuka bei.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
We know that it has moved up by around 20 shillings plus.
Tunajua imepanda na karibu 20.
And that's why now coming here you pay more.
Na ndiposa ukija hapo unalipa nyingi.
So it was the same transaction that was in Samaria.
Ilikuwa hali kama hiyo tu ambayo ilikuwa pale Samaria.
People were not getting into Samaria, and they were not leaving Samaria because the people of Syria had taken Samaria as a captive.
Watu hawangeingia Samaria na pia hawangetoka, kwa sababu Washami walikuwa wamewateka nyara wa Samaria,
And this Samaria now, they had separated the lepers from them.
na watu hawa wa Samaria wakawatenga wale wakoma.
So these lepers, they were in a crossroad.
Kwa hivyo wakoma hawa walikuwa katika njia panda,
They were sure that they are going to die.
walikuwa na uhakikisho kuwa wangekufa.
Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So they were talking to one another.
Kwa hivyo wakasemezana, ikiwa tutaendelea kuketi hapa basi tutakufa.
If we continue sitting here, we shall die. If we go into the city, then we shall also die.
Tukienda mjini pia tutakufa tu, kwa sababu kuna njaa pale mjini.
Because there is hunger in the city. And if we decide to go into the camp,
Na ikiwa tutaamua twende pale kwenye
the camp of the Syrians, they can spare our life.
Kambi la Washami, pia hawatatuacha.
But if they choose to kill us, we shall also die.
Na ikiwa wataamua watuache, pia tutakufa tu.
That is how life can siege you.
Maisha huenda ikakufungia vile.
So that when you look on the left, there is no hope.
Unaangalia kushoto, hakuna tumaini.
When you look on the right, there is no hope.
Unaangalia kulia, hakuna tumaini.
When you look down, there is no hope.
Unaangalia chini, hakuna tumaini.
The only hope you have is on the mountain.
Tumaini ulilonalo ni pale mlimani tu, mlimani za Sayuni, ambapo msaada wetu unaweza tokea.
On the mountain Zion, where our help can come from. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Are you one individual
Wewe, je, wewe ni mtu mmoja ambaye anapitia changamoto?
who is facing challenges? Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
You can ask your neighbor, what sort of challenges are you going through?
Waweza muuliza jirani, ni changamoto gani unazipitia?
Hallelujah.
Amen.
Ask him once more.
Amen.
Ask him, ask him, ask him.
Muulize tu,
What sort of challenges?
ni aina gani ya changamoto?
Are they financial challenges?
Je, ni ya kifedha?
Are they social challenges?
Je, ni ya kijamii?
Are they work-related challenges?
Ama ni mambo ya kazi?
Let me give you an example.
Acha nikupe mfano.
When I was just on the verge of coming to minister,
Nilipokuwa tu nikija kuhudumu,
I saw my phone start ringing.
niliona simu yangu ikilia.
I neglected the first call.
Niliacha ya kwanza, ya pili ikaja, na ya tatu hata pia ikaja, hata na ya nne ikaja.
The second call came in. And the third call came in. And the fourth call came in. They are called challenges.
Zinaitwa changamoto.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Even after I arrived here on the pulpit, four other calls came in.
Hata baada ya kufika hapa kwenye altari, hata na simu zingine nne zikaja, na zote ni changamoto, kwa sababu zinataka uwepo wangu.
And all of them, they are called challenges because they are calling for my attention. Praise be to the living God.
Amen.
And these challenges,
Na changamoto hizi
I'm not in control of them.
sina utawala juu yao.
Hallelujah.
Amen.
I cannot manage to solve these challenges.
Siwezi nikazitatua changamoto hizi, na kila mtu anaponipigia mimi sina uwezo wa kuzitatua.
Much as everybody is calling on me, I'm not able to solve them. It is only God who can solve these challenges.
Ni Mungu tu ambaye anaweza zitatua.
Now I look unto the Lord.
Kwa hivyo namtazamia Mungu,
I look at I focus my eyes unto Jesus, who is my helper to solve these challenges.
namtazamia Yesu ambaye ni msaada wangu kutatua changamoto hizi.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
So these Samaritans, the four lepers from Samaria, they looked on the left, they saw a city.
Kwa hivyo hawa Samaria, hawa wakoma wanne kutoka Samaria, waliangalia kushoto, wakaona mji, wakaangalia kulia,
They looked at the right, they saw there was the camp of the Syrians.
wakaona kambi la Washami, na walijua wangeendelea kuketi pale basi wangekufa tu.
And they knew that if they continue sitting, they shall die. If they go to the left, they shall die.
Wakienda kushoto watakufa pia, wakienda kulia pia huenda wakafa.
If they go to the right, they can as well die. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Unaweza mtegemea Mungu na pia ukakufa. Hallelujah.
Amen.
It does not mean that you shall not die.
Haimaanishi kuwa hutakufa, lakini unatumainia wapi?
But where do you have hope? Shall you die when you are still faithful?
Je, utakufa ikiwa bado u mwaminifu?
Shall you die when you are still holding on faith?
Utakufa ikiwa bado unashikilia imani?
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
That's why they're asking one another, should we go to the city?
Ndiposa wanajiuliza, je, tuende mjini?
There is no hope in the city.
Hakuna tumaini pale mjini.
The Bible tells us that the city was so much besieged.
Biblia tuambia kuwa mji ilikuwa imefungwa sana.
Hallelujah.
Amen.
Until people were eating their own children.
Hadi watu wakaanza kula watoto wao.
Hallelujah.
Amen.
We know that one lady approached the king
Wajua, binti mmoja akamwendea mfalme
and he told him that, oh king, there is this woman who approached me yesterday
na akamwambia, ewe mfalme, kuna huyu mama ambaye alikuja kwangu jana
and she told me that we eat our son
na akaniambia tule mwanangu
so that tomorrow we eat hers.
ili kesho tule mwanae.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
So yesterday we fed on my son, and today she has gone missing.
Kwa hivyo jana tulikula mwanangu na leo amepotea.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
When the king heard about this story, the Bible says that he rent his clothes.
Mfalme aliposikia hadithi hii, Biblia yasema
He rent his clothes. Akararua mavazi yake.
alirarua mavazi yake.
Hallelujah.
Amen.
And therefore he sent out
Kwa hivyo akawatuma
people to go and get the man of God.
watu waende waite mtumishi wa Mungu.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe, ili wamuulize ni nini kinatendeka.
So that they can question him. What is happening? Hallelujah.
Bwana asifiwe.
That's why we read from verse 1.
Ndiposa tunasoma mstari wa kwanza.
When Elisha said,
Elisha aliposema,
The word of the Lord says, tomorrow at such a time, a measure of barley shall be selling a shekel at the gates
Neno la Mungu lasema, kesho panapo masaa haya kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli
at the gates of Samaria.
pale kwenye milango ya Samaria.
Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Elisha is communicating a message of hope.
Elisha yazungumza neno la tumaini.
He's speaking a prophecy of the situation.
Ananena, anatabiri kuhusu hali.
Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And he's saying that much as the city is under siege,
Na anasema ya kwamba ijapokuwa mji umefungiwa,
much as the city is under distress,
ijapokuwa nchi inapitia magumu,
much as the condition is very tough,
ijapokuwa hali pale ni gumu, kesho masaa kama haya.
tomorrow at such a time, hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, tomorrow at such a time, next year at such a time, next week at such a time, next month at such a time, the conditions shall have turned around.
Mwambie jirani masaa kama haya siku kesho. Mwaka ujao masaa kama haya. Wiki ijayo masaa kama haya. Mwezi ujao masaa kama haya. Hali yatakuwa yamebadilika.
Hallelujah.
Amen.
We are being told that a head of a donkey.
Tunaambiwa kuwa kichwa cha punda.
Normally people don't feed on donkeys.
Watu huwa hawali punda.
Hallelujah.
Amen.
But that time, a head of a donkey was going for about 10,000 shillings.
Lakini nyakati hizo kichwa cha punda kilikuwa karibu 10,000.
10,000 Kenya shillings.
10,000 za Kenya.
80 shekels
Shekeli 80
for a head of a donkey.
kwa kichwa cha punda.
Hallelujah.
Amen.
That is how tough it used to be.
Ni hivyo hali ilikuwa ngumu pale.
People will not even afford purchasing barley.
Watu hawangeweza kununua hata zabibu.
Hallelujah.
Amen.
But we are being told that tomorrow at such a time, hallelujah, in life you shall meet people who are pessimistic,
Ila tunaambiwa kesho masaa kama haya. Amen. Katika maisha utakutana na watu ambao wanadunisha hali,
people who do not have hope.
watu wasio na tumaini.
That's why when Elisha says that tomorrow at such a time, then we have an officer
Ndiposa Elisha anaposema masaa kama haya kesho, basi kuna yule afisa ambaye anasema ya kwamba hata ikiwa Mungu atayafungua madirisha ya mbinguni, basi haitatendeka hilo.
who is saying that even if God opens windows of heaven, that one cannot happen. Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When Elisha is prophesying to a situation, we have a man who is in authority that is saying that even if God opens the heavens, it cannot happen.
Elisha anapotabiri kuhusu hali ile, kuna yule mtu ambaye ako kwenye mamlaka, ambaye anasema hata ikiwa Mungu atafungua mbingu haitafanyika.
And that's why Elisha tells him that behold, you shall see it with your own eyes, but you shall not partake of it.
Na ndiposa Elisha akamwambia, sikiza, utaona kwa macho yako, ila hutakula, hutakula,
You shall not eat of it. You shall not eat of it.
hautakula.
And that's why God will use people, people that are not qualified, people who are despised, people who are neglected for his glory.
Ndiposa Mungu atawatumia watu, watu ambao hawastahili, watu ambao wamedharauliwa, watu ambao wameachwa kwa utukufu wake.
I don't know if you are once neglected.
Sijui ikiwa uliwahi achwa.
Hallelujah.
Amen.
Have you been despised?
Je, umedharauliwa?
Hallelujah.
Amen.
I've come from a family where people, even the poor, used to call us poor.
Nimetoka katika familia ambapo watu hata masikini walituita sisi maskini.
Hallelujah. These are challenges.
Hizi ni changamoto.
Hallelujah.
Amen.
I remember when I was in high school,
Nakumbuka nikiwa pale kwenye shule ya upili,
I would go to school with 100 shillings.
ningeenda shuleni na shilingi 100
And fare was about 80 bob.
na nauli ilikuwa 80,
And it was a boarding school.
na ilikuwa ni shule ya unapoingia shuleni umebaki na shilingi 20 tu.
So by the time you enter the gates, you have 20 bob. And therefore, if you reach there and they tell you that go back for school fees,
Na ukifika pale uambiwe urudi utafute karo, basi huna nauli ya kurudi nyumbani.
you don't have fare to go back home. Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
This kind of challenge, they used to make me read.
Changamoto kama hizi zilikuwa zinanifanya nisome.
You would read until you will see as if tears are coming from.
Ungesoma mpaka uone ni kama unatiririkwa machozi.
Hallelujah.
Amen.
Until you ask yourself, what is this education that will make you to Come from home where people are eating well.
Hadi ujiulize, masomo haya ni gani ambayo itafanya nitoke nyumbani ambapo watu wanakula vizuri, unakuja kuishi kama mwenye ukoma, unakuja kuishi maisha ya kutengwa.
You come and live like a leper. You come and live in an isolated life. If this is the kind of education, then I have to break it.
Ikiwa haya ndiyo masomo, basi mimi nitamalizisha.
Hallelujah.
Amen.
And therefore you will study.
Na kwa hivyo ungesoma.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
And sometimes exams, they are not good.
Wakati mwingine mitihani sio mazuri.
When you have taken time to wake up as early as 4 a.m.
Ikiwa umechukua muda wako kuamka hata saa 10 asubuhi na unaamka unalala hata saa 6 za usiku, unafika kwenye chumba cha mtihani unaona tu nyota.
and you are sleeping as late as midnight, when you get into the exam room, you only see stars. Hallelujah.
Amen.
You try question 1, you don't have an idea.
Unaanza swali la kwanza, haujui kitu pale.
You try the last question, you have no idea.
Unaanza na mwisho, hakuna kitu jamani.
You try starting at the center, there is no hope.
Unaanza hata katikati, hakuna tumaini.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Those are what we are calling challenges.
Hizo ndizo twaziita changamoto.
You can spend time.
Huenda utachukua muda ufanye kwa kweli, lakini hauoni mwangaza.
You do due diligence. But you don't see the light. Does it mean that God is not in control?
Inamaanisha kweli Mungu hayupo kwenye utawala.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Let us look at the types of challenges.
Acha tuangalie aina za changamoto.
Number one, they are called storms of corrections.
Ya kwanza inaitwa
Of corrections. Ya kurekebisha.
dhoruba ya kurekebishwa.
These ones usually happen when you are living in disobedience.
Hizi hufanyika unapoishi katika kutotii.
Hallelujah.
Amen.
If you know the truth and you practice the truth,
Unajua kweli na unafaa kufanya kweli.
then the truth will set you free.
Ikiwa unajua ukweli na unafanya kweli, basi ukweli utakufanya huru.
What is truth?
Ukweli basi ni nini?
Hallelujah.
Amen.
You can ask your neighbor, what is truth?
Muulize jirani, kweli ni nini?
I am the truth.
Mimi ndiyo kweli.
I'm the truth and life.
Mimi ndiyo ukweli na uzima.
Hallelujah.
Amen.
And I am the way.
Na mimi ndimi njia.
Nobody goes to the Father except through me.
Hakuna aendaye kwa Baba pasipo kupitia mimi.
So what is truth?
Kwa hivyo ukweli ni nini?
Truth is Christ Jesus.
Ukweli ni Kristo Yesu.
The Bible says, you shall know the truth.
Biblia yasema utajua ukweli, utamjua Yesu na utafanywa huru.
You shall know Jesus, and you shall be set free. Hallelujah.
Amen.
Therefore, when you are living in a life of disobedience, then challenges may arise.
Kwa hivyo unapoishi katika maisha ya kutotii, basi changamoto huenda zikainuka, na kwa kweli zitainuka na zitakuandama, zitakudunisha, zitakufanya uteseke.
And they will indeed arise. And they shall hammer you. They shall belittle you. They shall make you suffer. Hallelujah.
Amen.
If we read from the book of Jonah,
Ukisoma kitabu cha Yona, amen, Yona
hallelujah, from the book of Jonah, from chapter 1,
mlango wa kwanza
verse 4, 5, and a couple of verses.
mstari wa 4-5 pale na zingine nyingi pale,
I don't need to read this. They are very common verses.
ni vitu vya kujulikana tu.
We know that Jonah was assigned.
Tunajua Yona alipewa kazi, alitumwa na Mungu kuenda kuhubiri,
He was sent by God to go preach. But he despised the place that he was sent to,
ila akaidunisha pahali alipotumwa na akaamua aende upande mwingine.
and he decided to go to a different direction. Your life has an assignment.
Maisha yako yana kazi,
And we were speaking about this the other Sunday.
na tulikuwa tunazungumzia haya Jumapili iliyopita,
That we know that God works for the good of those who love him.
kuwa twajua Mungu anatenda wema kwa wale wanaompenda, wale ambao wameitwa kulingana na matakwa yake, na wale ambao aliwajua pia amewawekeza ili wabadilishwe
Those who have been called according to his purpose. And for those he has foreknown, he has also predestined to be conformed to the image of his own Son, to be made a firstborn among many brethren.
kwa sura ya mwanawe, ili wafanywe kifungua mimba kwa wengi.
Hallelujah.
Amen.
The Bible tells us that for those he has foreknown, he has also called.
Biblia yatuambia hivi, kwa wale aliwajua mwanzo pia amewaita.
So whenever you are called, you are given an assignment.
Kwa hivyo unapoitwa unapewa kazi, na kazi hii ni wazi sana.
And this assignment is very clear. Hallelujah.
Amen.
What is the assignment of God in your life?
Kazi ni gani ya Mungu katika maisha yako?
So anytime you shall deviate the assignment, anytime you shall deviate the purpose, anytime you shall deviate the will of God, then challenges are going to arise and you shall start moving in strife.
Wakati wowote utatoka kwa kazi. Wakati wowote utatoka katika mapenzi. Wakati wowote utatoka katika mapenzi ya Mungu, basi changamoto zitainuka na utaanza kutembea katika
Mung'ang'ano.
Kung'ang'ana, mng'ang'ano.
Hallelujah.
Amen.
You shall start moving in strife.
Utaanza kutembea katika kung'ang'ana, na unapong'ang'ana basi utachoka, hautasonga kulia na kushoto.
And when you are struggling, you shall be exhausted. You shall not move left and right. The Bible tells us that when Jonah was going to the different direction, then they came a storm.
Biblia yatuambia hivi, Yona alipoenda katika mwelekeo tofauti, basi kukawa na dhoruba.
What are these storms?
Dhoruba ni nini?
We are talking about challenges.
Ambazo tunazungumzia changamoto, na zikaanza kuandama kila mtu ambaye alikuwa kwenye.
And they started hammering everyone that was on that ship. So sometimes you can experience
Wakati mwingine
storms because you are moving with the wrong people.
unaweza pitia dhoruba kwa sababu unatembea na watu wasiofaa.
Are you the right company for me?
Je, wewe ni mtu mzuri kwangu?
We were told that we should not move with bad company.
Tuliambiwa tusitembee na watu wabaya, na kila mtu ameambiwa kuhusu watu wabaya,
And everybody has been cautioned about the bad company. Until the bad company has been cautioned of bad company.
ahadi hao watu wabaya wakaonywa kuhusu watu wabaya.
Hallelujah.
Amen.
Who is this bad company?
Ni nani huyu mbaya?
Those people who are neglecting assignments.
Watu hao ambao wanaiacha kazi.
Sometimes your life will be in trouble
Wakati mwingine maisha yako yakawa katika shida kwa sababu unatembea na watu wasiofaa.
because you are moving with the wrong people. Sometimes you can marry a wrong husband.
Huenda umemuoa mume mbaya, huenda umemuoa mke mbaya, huenda una rafiki wabaya.
Sometimes you can marry a wrong wife. Sometimes you can have bad friends. The Bible tells us bad company corrupts good morals.
Biblia yatuambia kundi mbaya linaharibu matendo mema.
So these people, they were on a ship together with Jonah.
Kwa hivyo watu hawa walikuwa kwenye jahazi na Yona.
Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And when the storms came, they thought that they can rescue themselves.
Na dhoruba zilipokuja, walidhani wangejikomboa, wakaanza kutoa vitu vingine wakazitupa majini.
They started releasing some loads into the waters. Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
They started releasing some of the sin.
Wakaanza kutoa vitu vingine, lakini yule mbaya alikuwa amekaa pale na anajua vizuri kwamba hafanyi kinachofaa.
But the culprit himself, he was seated and knowing so well that he's not doing the right thing. That silent man you are walking with, that silent person you are walking with, he knows so well that he's not on the right assignment.
Huyo mtu mnyamavu unayetembea naye, huyo mtu mnyamavu unayetembea naye anajua vizuri kuwa hafanyi kazi inayopaswa.
And therefore challenges have struck.
Kwa hivyo changamoto zimeinuka ili wewe uzitatue.
For you to solve those challenges, number one, identify your assignment.
Kwanza, tambua kazi yako ni ipi.
Number two, pursue your assignment in the will of God.
Ya pili, fuata kazi yako katika mapenzi ya Mungu.
Number three, avoid distractors.
Ya tatu, acha vitu vya
Avoid bad company.
acha kundi baya.
Walk with the right people.
Tembea na watu wazuri, watu walio na kazi, watu walio na maono, watu katika mapenzi ya Mungu.
People with assignments. People with visions. People in the purposes of God. Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number two type,
Ya pili aina
storms of testing.
ni dhoruba za majaribio.
Praise be to the living God.
Amen.
Storms of testing.
Dhoruba za majaribio.
Sometimes you can walk right.
Wakati mwingine unatembea vizuri,
You are even in the presence of God.
huko hata katika uwepo wa Mungu, unafunga siku 21.
You are fasting 21 days. Some even will live a life of a fast.
Wengine hata tunaishi maisha ya kufunga.
Praise be to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You are in prayer meetings.
Uko katika mikutano ya maombi, unatumika kwa kweli, hautembei katika dhambi, ila unapitia changamoto.
You are serving diligently. You are not walking in sin, but you face challenges. Those are called challenges of test.
Hizi zinaitwa changamoto za majaribio, zinataka kujaribu imani yako.
They want to test your faith. I want to tell you, brother, sister, that faith that has not been tested
Nataka nikwambie ndugu zangu, imani ambayo haijajaribiwa haiwezi aminiwa.
cannot be trusted. Hallelujah.
Amen.
Faith that has not been tested cannot be trusted.
Ile imani ambayo haijajaribiwa haiwezi aminiwa.
Hallelujah. The Bible tells us in the book of Matthew, in the book of Matthew chapter 8, verse 26.
Amen. Biblia yatuambia katika Mathayo 8 mstari wa 26, Biblia yasema,
What does the Bible say? He said unto them,
akawaambia,
why are you fearful,
kwa nini mnaogopa,
O you of little faith?
enyi wenye imani duni?
He arose and rebuked the winds,
Aliinuka na kuwakemea.
and rebuked the winds, and rebuked the winds
Aliinuka na kukemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
and the sea, and there was great calm. Hallelujah. The Bible says that, and there was great calm.
Amen. Biblia yasema na kukawa shwari kuu.
And that calmness, it was one that has never been experienced.
Na hiyo shwari ilikuwa ile ambayo haikuwahi onekana.
When it is calm, we shall be told that there is calmness.
Inapokuwa shwari, watu watakwambia kuko shwari.
But the Bible tells us that there was great.
Ila Biblia yatuambia ilikuwa kuu.
So this kind of test,
Kwa hivyo jaribu kama hili, baada ya kushinda utakuwa unafurahia,
after you overcome it, you shall enjoy. You shall experience greatness.
utaona ukuu.
What kind of test are we talking about?
Ni jaribu kama gani tunazungumzia?
Let me explain to you.
Acha nikueleze.
In verse 26, we know that Jesus
Katika mstari wa 26 tunajua kwamba Yesu
was coming from, is it called Kethmel?
alikuwa anatoka pale Gethsemane baada ya kuhubiri, na alikuwa amechoka.
After preaching, and he was tired. The Bible says that he said that, "Oh, Son of Man
Biblia yasema alisema, ewe mwana wa Adamu,
has nowhere to put his head."
hana pahali pa kuwekeza kichwa.
And therefore he requested that he boards
Kwa hivyo akaomba kuwa
a boat so that they can go across.
apande jahazi ili waende.
And therefore when he got in, he started sleeping.
Kwa hivyo alipoingia akaanza kulala.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
And when he started sleeping, storms came.
Na alipoanza kulala, dhoruba zikaja.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And the Bible says that these storms were so great,
Biblia yasema kwa dhoruba hizi zilikuwa kuu sana,
and his disciples started crying.
na wafuasi wake wakaanza kulia, wakaanza kulia.
They started crying to a point they decided to wake him up and told him, "Jesus, behold, save us."
Ikafika wakati wakaamua wamwamshe, na wakamwambia Yesu, jamani, tuokoe.
When he rose up, he told them, "Why are you fearful, O people of little faith?"
Alipoamka akawaambia, kwa nini mnaogopa, enyi wenye imani duni?
Hallelujah.
Amen.
And therefore he commanded the storms to cool down,
Kwa hivyo akaiamuru pepo zinyamaze, na zikatulia.
and they cooled down. The disciples were with Jesus.
Wafuasi walikuwa na Yesu, hawakuwa kanisani, walikuwa na Yesu mwenyewe.
They were not in church. They were with Jesus himself. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
They were not fasting.
Hawakuwa wanafunga, walikuwa pale kati ya huduma.
They were at the center of ministry. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
They were with God himself.
Walikuwa na Yesu mwenyewe, lakini changamoto zaja tu.
But challenges are coming. This represents you who is walking right with God.
Hii inaonyesha, inakuwakilisha wewe ambaye unatembea sawa na Mungu.
You are doing everything as per the purpose of God.
Unafanya kila kitu kulingana na matakwa ya Mungu.
Living right, it does not mean that you will not face challenges.
Unaishi vizuri. Haimaanishi hautapitia changamoto.
Challenges must come.
Changamoto lazima zije.
Hey, look at your neighbor.
Angalia jirani, mwambie jirani, changamoto lazima zije.
Tell your neighbor, challenges must come. And look around.
Angalia,
Tell the challenges come.
ambia changamoto zije.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe, kwa sababu uko tayari kwazo.
Because you are ready for them. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
How do you solve such challenges?
Unazitatuaje changamoto hizi?
Hallelujah.
Amen.
You call on Jesus.
Unamuita Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Jesus, come and save us.
Yesu, njoo utuokoe.
Even if you are of little faith, don't worry.
Hata ikiwa una imani kidogo, usijali.
Let the challenges come and you call on our Father.
Acha changamoto zije na umuite Baba yetu.
The Bible tells us that those who shall call on the Father, they shall be saved.
Biblia tuambia kwa wale watakaomuita Baba basi wataokolewa.
Hallelujah.
Amen.
Wataokolewa. Wakati unamuita Kristo, utaokoka. Hallelujah.
Amen.
Kuokoka ni nini? Surrendering. Hallelujah.
Amen.
To surrender.
Kujiachilia.
I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender. I surrender all to you. Everything, everything, everything I give to you. I surrender. I surrender all to you. Everything, Lord, everything I give to you. Withholding nothing, withholding
Withholding nothing,
Oh, withholding, withholding nothing.
withholding nothing,
Jehovah, withholding nothing.
withholding nothing.
Storms number 3.
Changamoto ya tatu
They are called storms of refinement.
ni dhoruba za kuundwa.
Hallelujah.
Amen.
Storms of refinement,
Ni dhoruba za kuundwa upya
of character.
ya tabia.
They are going to refine your character.
Zinaenda kuunda upya tabia zako.
They take you to the quarry.
Zinakupeleka pale kwenye kware.
Hallelujah.
Amen.
They have to shape you.
Zinakuunda, zinakubadilisha katika kazi ambayo umeitiwa.
They have to transform you to the assignment that you have been called for. Praise be to the living God.
Bwana ishie asifiwe.
Let me refer to the book of Job
Niangalie kitabu cha Ayubu.
from verse 20, chapter 1, verse 20.
Ayubu 1:20.
Hallelujah. These kind of storms,
Changamoto kama hizi,
you shall be living right with God.
utakuwa unaishi vizuri.
You shall be living right with God.
Utakuwa unaishi vizuri na Mungu, ila changamoto zitainuka.
But challenges shall arise. Hallelujah.
Amen.
We know that Job used to give sacrifices.
Tunajua Ayubu alitoa hata na
Every day, he would sacrifice for the sons.
kila siku. Alitoa dhabihu kwa ajili ya wanawe.
He would sacrifice for the wife.
Alitoa dhabihu kwa ajili ya mke wake.
And he would also give a sacrifice for himself.
Na pia angetoa dhabihu yake binafsi.
Praise be to the living God.
Bwana ishie asifiwe.
So he was living a life of a sacrifice.
Kwa hivyo aliishi maisha ya dhabihu.
But this did not mean that he cannot be
Ila haikumaanisha
put to test.
hangepitia majaribu.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible tells us that that day, Satan was walking around and he met God.
Biblia yatuambia siku hiyo shetani alikuwa na zurura tu na akakutana na Mungu.
And therefore God asked him, where are you coming from?
Kwa hivyo Mungu kamuuliza, unatoka wapi?
And he said that I'm just from hovering around.
Na akasema nimetoka kuzurura tu.
Hallelujah. You should take care not to have this character of Satan, where you start just walking aimlessly.
Amen. Usikuwe na hii tabia ya shetani. Wewe unatembea tembea tu bila mwelekeo.
Hallelujah. You must have an assignment.
Amen. Lazima uwe na kazi.
Stop walking like Satan.
Acha kutembea kama shetani.
When you are walking aimlessly, then it means that you have an assignment that is not of God.
Unapotembea bila mwelekeo, yamaanisha una kazi ambayo si ya Mungu.
Yani tuwe tuamke pastor. Uanze tu kuzunguka, usijui utokee hapa Riruta, uzunguke hivi, uvuke hako kamuto, urudi without purpose.
Bila mwelekeo.
So when Satan was walking that way,
Shetani alikuwa anatembea hivyo tu.
he was asked, have you seen my servant?
Akaulizwa, umemwona mtumishi wangu?
Have you seen my servant Job?
Umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Akasema, yes, I've seen him, but you have protected him so much.
Akasema nimemwona, ila umemzingira sana.
Hallelujah.
Amen.
Know that when you are protected, people are not happy.
Jua unapozingirwa watu hawafurahii.
And some people will not be happy even if you excel.
Wapo wengine hawatafurahia hata ukienenda vizuri.
People will always remain to be people.
Watu lazima wawe tu watu, na Mungu naye asalie kuwa Mungu.
And God shall remain to be God. Let me not talk about that.
Acha nisinenee hiyo, ila nikuambie wanadamu ni wanadamu tu, na Mungu naye ni Mungu.
But know that men shall remain to be men. And God shall remain to be God. So this time round,
Kwa hivyo wakati huu, mstari wa 20, Biblia yasema, ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake
verse 20, the Bible says, then Job arose, tore his robes, and he shaved his head.
na akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
He fell on the ground and worshipped. Verse 21.
Mstari wa 21, na akasema,
And he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return.
mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu, nilitoka tumboni mwa mamangu uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord gave, and the Lord has taken away.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
You must be a man of God.
Lazima uwe mtu wa Mungu katika saa na nje ya saa.
In season and out of season. When you are blessed and when you are not blessed, remain to be faithful to God.
Unapobarikiwa na unapokosa kubarikiwa, bakia kuwa mwaminifu kwa Mungu.
We are seeing this man Job.
Tunasema huyu mtu Ayubu
He has gone to a point where he is not lamenting.
alifika katika wakati ambapo hakuwa analia tena.
Brethren, let me tell you, waiting on God is not easy.
Ndugu zangu niwaambieni, kumsubiria Mungu sio rahisi.
When you get born again, then you start a life of a Warfare.
Unapookoka Kisha uanze maisha ya vita.
You start a life that is more challenging.
Unaanza maisha yenye changamoto zaidi.
Hallelujah.
Amen.
The friends that used to love you, they shall start backbiting you.
Rafiki waliokuwa wakikupenda wataanza kukusengenya, wataanza kukuchukia bila sababu.
They shall hate you without a reason. Hallelujah.
Amen.
This does not mean that you forsake God.
Haimaanishi umwache Mungu.
Even they shall advise you that stop this ministry.
Hata watakupa mawaidha. Achana na mambo ya huduma.
God is not seeing you.
Mungu hakuoni.
Let me tell you, at one time, praise be to the living God, at one time, I lost my daughter.
Acha niwaambie, wakati fulani, Bwana aishie asifiwe, wakati fulani nilimpoteza binti yangu.
Hallelujah.
Amen.
And when I lost my daughter, it was very painful because you are expected to minister to people like you.
Nilipompoteza binti yangu ilikuwa chungu sana. Sababu gani? Ulikuwa unatarajia uongee na watu kama wewe.
You have to tell them that there is hope,
Lazima uambie ipo tumaini, kuwa kuna uzima, lakini sasa umepoteza.
that there is life. But now you have lost. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Now should I start questioning God?
Sasa nianze kumuuliza Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And I knew that God shall indeed bless me.
Na nilijua Mungu kwa kweli atanibariki.
And after some time, he also blessed me with a replacement.
Na baada ya wakati fulani akanipa mtoto mwingine.
Hallelujah.
Amen.
And we were rejoicing.
Na tulikuwa tunafurahia, Mungu ni mkuu.
Oh, the Lord is so great. And again, we lost what we own.
Tena tukapoteza.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Those are challenges.
Hizo ni changamoto, lakini haimaanishi kuwa tuache kumtumikia Mungu kwa sababu tunapitia changamoto.
But it does not mean that now we stop serving God because we are under challenges. We know that the Lord is able to replace a double fold of what he has taken.
Tunajua Mungu ana uwezo wa kuleta kibadala maradufu ya vitu alivyovichukua.
That's why when you meet Job, praise be to the living God.
Ndiposa unapokutana na Ayubu, Bwana aishie asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
When you meet Job, he says that naked I came and naked shall I go back.
Unapokutana na Ayubu anasema nilitoka uchi na ni uchi nitarudi.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Whatever I found on the world shall remain on the world, and it should not hinder my assignment.
Kile ambacho nilipata duniani kitabakia duniani na haifai kunizuia kazi yangu.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Tell your neighbor, naked I came, and shall I go naked?
Mwambie jirani, nilikuja uchi na uchi nitarejea.
Hallelujah.
Amen.
Stop holding steadfast on the things of the world.
Usishikilie vitu vya dunia.
Hallelujah.
Amen.
They make you to be,
Zinakufanya uwe,
oh, how should I say it? Put your faith in God.
weka imani yako katika Mungu.
What you have been working for for 50 years, what you have been working for all your life, can vanish within seconds.
Kile ambacho umefanyia kwa miaka 50, kile ambacho umefanyia maisha yako yote inaweza potea kwa sekunde, lakini Mungu hatapotea.
But the Lord will not vanish. Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
The Lord will not change.
Mungu hatabadilika.
He is the same today, tomorrow, yesterday, and forever.
Yeye ni yule yule leo, kesho, jana na hata milele.
He shall remain to be God.
Atasalia kuwa Mungu.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
Challenge number 4.
Changamoto ya 4
They are called storms of spiritual battles.
zinaitwa dhoruba za vita vya kiroho.
Hallelujah.
Amen.
These are battles that fight your assignment.
Hizi ni vita zinapigana na kazi yako.
Hallelujah.
Amen.
They are battles that rise because you are saved.
Ni vita ambazo zinainuka kwa sababu umeokoka.
The Bible tells us that the king, since the days of John the Baptist
Biblia yatuambia kwa kuanzia nyakati za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unapitia vita, na wale wenye nguvu watainyakua.
to date, the kingdom of God suffereth violence, and the violent, they shall take it by force. You have to be violent.
Lazima uwe mwenye nguvu.
You have to be violent.
Lazima uwe mwenye nguvu.
You have to shout. You have to be pray.
Lazima upige kelele. Lazima
Acha kukaa tu useme, I'm waiting on God.
usiseme tu namsubiria Mungu.
You have to be violent.
Lazima uwe na nguvu.
Provoke God.
Muite Mungu.
Tell people you cannot. Let me.
Ambia watu huwezi hivi.
Praise be to the living God.
Amen.
Let me give you an example.
Acha nikupe mfano.
Where we work,
Pale tunapofanya,
people know that we are born again.
watu wanajua tumeokoka.
So people will try to suppress you
Kwa hivyo watakushtua kidogo kwa sababu umeokoka.
because you are saved. Hallelujah.
Amen.
Some people will try to push you to the wall
Wataanza kukusukuma hadi kwenye kuta kwa sababu umeokoka.
because you are saved. Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
The kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force.
Ufalme wa Mungu unapitia vita na wenye nguvu watainyakua.
I'm not one man you shall press on the wall and I remain low.
Mimi siye yule ambaye nitashikilia na nibakie pale chini na nikwambie hapana.
I'll tell you that no. Hallelujah.
Amen.
One day I was pressed on the wall
Siku moja nikasukuma hadi kwenye kuta na yule mkubwa wangu, nikamwambia, tazama,
with my boss, and I told him, behold, this job is not as important as my family.
hii kazi si ya muhimu kama familia yangu.
Hallelujah.
Amen.
This job is not as important as
Hii kazi si ya muhimu kuliko familia yangu.
my family needs me more than this job.
Familia yangu yanihitaji zaidi kuliko kazi hii.
Hallelujah.
Amen.
And from that day, a boundary was drawn.
Na kuanzia siku ile kulikuwa na mpaka uliwekwa.
Hallelujah.
Amen.
They know where they can get.
Wanajua hadi wapi wanaweza fikia na wanajua ni wapi hawawezi pita.
And they know where they cannot get. Praise be to the living God.
Bwana ishie asifiwe.
So I'm telling you that in your assignment,
Kwa hivyo nakuambia katika kazi yako,
know that challenges are going to arise so that you cannot get to your destiny.
jua kuwa changamoto zitainuka ili usifike katika hatima yako.
So fight your way, and the Lord is going to back you up.
Kwa hivyo pigana vita vyako na Mungu atakuwa nawe.
When you read from the book of 2 Kings chapter 7, where we were from the beginning, the Bible says that these lepers arose and they decided to go into the camp of the Syrians.
Unaposoma Wafalme wa Pili 7 pale tulipokuwa mwanzo, Biblia yasema kuwa wakoma hawa wakainuka na wakaamua kuenda kwenye wakambi la Washami, na walipoenda
And when they went, the Syrians heard the voices.
Washami wakasikia sauti, wakasikia sauti, na tazama sauti hizo zilikuwa za ajabu, hazikuwa sauti hivi hivi.
They heard the sounds. And behold, the sounds were mighty. The sounds were not ordinary. In the physical,
Katika kimwili,
kiasilia, they were lepers.
kiasilia walikuwa wakoma, lakini katika kiroho
But spiritually, they had a backing. They had chariots from heaven.
walikuwa na kutoka mbinguni.
Oh, praise be to the living God.
Amen.
Are you one despised man?
Je, wewe ni mtu uliyedharauliwa?
Are you one isolated man?
Wewe ni mtu uliyetengwa?
Are you one man regarded as useless?
Wewe ni yule ambaye ameonewa hana kazi?
Are you people who have been despised by situations?
Je, wewe ni yule ambaye umedharauliwa na hali?
Then know that you have the backing of the Lord.
Basi jua kuwa Mungu yupo na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Every step you shall make, it shall be a mighty step.
Kila hatua utakayoichukua itakuwa ni hatua ajabu, itakuwa ina nguvu kutoka mbinguni.
It shall be having chariots from heaven. And that's why the Syrians ran away and left, that the word of God be established.
Na ndiposa Washami wakakimbia na wakatoka, ili neno la Mungu liwekwe pale.
The Lord is looking for people.
Mungu anatafuta watu.
Hallelujah.
Amen.
People he can send on assignment.
Watu ambao anaweza wapa kazi.
The Lord is not looking for the qualified.
Mungu hatafuti waliostahili.
He is looking for people he can qualify.
Anataka watu ambaye atawastahilisha.
The Lord is not looking for people who are equipped.
Hataki watu ambao wamejiandaa.
He is looking for people he can equip.
Anataka watu ili awaandae.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
The Lord is not looking for rich people.
Mungu hawatafuti wenye mali.
He is looking for people he can make rich for his purposes and assignment.
Anataka watu ili awape mali kwa sababu ya kazi zake.
He is not looking for the educated.
Hataki watu waliosoma.
He's looking for those he can educate.
Anataka watu ili awasomeshe.
The Bible says, then when Paul was arrested,
Biblia yasema Paulo aliposhikwa, amen,
hallelujah, not Paul but Peter and Silas, and they were taken for judgment.
Petero na Sila walipopelekwa pale kwenye hukumu, amen, Biblia yasema
Praise be to the living God. The Bible says that they spoke with eloquence.
walinena vizuri
And people knew that
na watu wakajua
Peter and John had no basic education.
kuwa Petero na Sila hawakuwa na masomo hata ile kidogo.
Hallelujah.
Amen.
But with the eloquence they spoke.
Lakini kwa jinsi walivyozungumza, acha nikwambie, kuna lugha ya wahukumu.
Oh, let me tell you, there is a language of judges. Hallelujah.
Amen.
There is a language of magistrates.
Kuna lugha ya wahukumu.
Kuna lugha ya sheria.
Kuna lugha ya sheria.
Praise be to the living God.
Amen.
That is not ordinary language.
Ambayo sio ya kawaida.
They talk things like obiter dicta,
Wananena vitu kama alivyosema.
judicial precedents, so that the ordinary English is not that.
Ili Kiingereza ya kawaida sio hiyo.
So when John and Peter stood in the park, they spoke with the eloquence, the language of judges.
Kwa hivyo Petero na Sila waliposimama walinena kwa ustahimili, lugha ya sheria,
And people immediately knew that they have been with Jesus.
na watu wakajua kuwa walikuwa na Yesu.
You cannot be with Jesus and you remain the same again.
Huwezi kuwa na Yesu na usalie vile vile.
You cannot be with Jesus and you continue being despised.
Huwezi kuwa na Yesu na uendelee kudharauliwa.
You cannot be with Jesus.
Huwezi kuwa na Yesu, Yesu ambaye analala lakini anaona.
A Jesus who's not sleeping but awake.
Mwenye halali bali Hallelujah.
Mwenye halali bali anaona. Amen.
And you continue walking in challenges.
Na uendelee kutembea katika changamoto, utakuwa na shwari ya ajabu.
You shall have great calmness. Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
Let us stand up.
Tuinuke.
Isaiah chapter 43 verse 2.
Isaya 43 mstari ni wa pili.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
Asilo liweza,
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo?
ni jambo lipi hilo asilo liweza?
Oh, liseme, liseme Baba, litaje Jehova, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo?
Liseme, liseme, ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
When thou passest through the waters,
Upitapo katika maji mengi,
I will be with thee,
nitakuwa pamoja nawe,
and through the rivers, they shall not overflow thee.
na katika mito haitakugharikisha.
Praise be to the living God.
Bwana aishie asifiwe.
When walkest through the fire,
Uendapo katika moto
thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee.
hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
The Bible says that when you pass through the waters, it is not if,
Biblia yasema panapo unapopita katika maji mengi, si ikiwa, ni pale ambapo,
it is when. Meaning that it is a must.
kumaanisha ni lazima.
Si chaguo. You must pass through them.
Ni lazima upitie.
But as a son of God, when you shall pass through the waters,
Lakini kama mwana wa Mungu, pale utakapopita katika maji mengi, Biblia yasema
the Bible says, when you shall pass through the waters, when you shall pass through the rivers, the rivers are not going to take you away.
upitapo katika maji mengi, unapopita katika mito, mito haitakugharikisha, haitakugharikisha,
They shall not overflow you, neither shall you be overflown.
na hautapelekwa.
And when you walk through the fire, oh, fire is not easy.
Pitapo katika moto, moto sio rahisi.
Fire is terrible.
Moto ni kitu ya ajabu, ni kitu moto.
Fire is hot. But when you shall walk in that fire, you shall not be consumed.
Lakini unapopita kwenye moto hiyo hautateketea.
The Bible says that the flame will not light on you.
Biblia yasema kuwa miali ya moto haitakuunguza.
Kwani ni jambo, inua tu sauti yako kwa Bwana.
Ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
Lipi hilo yeye asilo? Kwani ni jambo Baba lipi hilo yeye asilo liweza?
Ni jambo lipi hilo yeye
Liseme, liseme Baba, liseme, oh, kwani ni jambo Baba lipi hilo yeye asilo liweza?
litaje ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
Mighty and everlasting Father,
Baba mwenye nguvu,
Jehovah,
Yehova,
you are the fire
wewe ndiwe moto
that consumeth.
inayoteketeza.
And with your fire, O Lord,
Wewe ndiwe moto, e Bwana, Tunatembea nawe.
We walk with you, consuming every wickedness, consuming every trap, consuming every snare, consuming every storm that has been leveled against us.
Teketeza kila uovu. Teketeza kila mitego. Teketeza kila mitego. Teketeza kila dhoruba ambazo imewekezwa kinyume nasi.
This hour, Almighty God, we break every snare.
Kila hii wakati Bwana, tunavunja kila mitego.
We break every trap, assignments that are not within your purposes.
Tunavunja kila mitego ambazo kazi ambazo sio kulingana na mapenzi yako.
We break them now.
Tunazivunja sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jehovah, we call upon you.
Yehova twakuita.
Holy Ghost, open the heavens now.
Ewe Roho, fungua mbingu.
Let you be experienced in your fullness, O Lord, that your power, Almighty God, is covering us. Release your Holy Ghost. Release your power, Almighty God. Consume that trap, O King of Glory. That snare, Almighty God. That chain, O King of Glory, that has been holding on us. We break it loose. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jehovah, let your power flow. Favor is being released now in the name of Jesus. Holy Ghost, fill your people now. Rakatarabozikayamazeterebo. Zikatarabozia kantaramarika yapatsakatarabo. Jehovah, you are King of Kings. This is our King of Glory. You are changing destinies. Situations are turning around. Challenges hidden to our voice. Give us the resilience, O Lord, to walk in your power, in your greatness, O Lord, that we shall not fall, Almighty God. 7 times shall we arise, Almighty God, and continue with the assignment. Teach us sacrifice. Teach us faithfulness. Teach us character, Almighty God. We submit unto your presence for your assignment, O King of Glory. You are awesome. You are great. In Jesus' name. In Jesus' name we pray as you believe. Amen. Amen. You remain.